Okay, huu ni wakati mwingine tena, it is Makaki TV, the home of any updates. Okay, siku ya leo tutakuja na update nyingine mpya kabisa. Hii inaitwa MANCARE Investment. Okay, kabla hujafika mbali, naomba nisaidie kusubscribe, naomba nisaidie kushare ili hii fursa siweze kuwapita watu. Yaani saidia kushare, saidia kusubscribe hapo kwa channel. Nadhani umenipata hapo. Okay, eko tuendelee sasa. MANCARE Investment ni platform ya Tanzania ambayo inaenda kuanza siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 11. Okay. Na ni siku ya Jumamosi. Okay, ambapo ada kuweza kuamsha akaunti yako itakuwa ni shilingi 13,500 tu. Okay. Na kwenye MANCARE Investment kutakuwa kuna aina mbili za mapato ambazo unaweza kutumia. Njia ya kwanza tunasema ni referral bonus, na lakini njia ya pili ni njia ya uwekezaji. Kwenye referral bonus imekaa hivi, level 1 utakupata 9,000 na level 2 utapata shilingi 1,000 ya Kitanzania. Yaani inakuwa vipi? Ikatokea wewe kaenda kumwalika rafiki wa kwanza watakulipa 9,000. Yule aliyemwalika naye akaenda kumwalika rafiki mwingine watakupatia 1,000. Nadhani umenipata hapo. Kwa hiyo ukialika watu wako 10 unakuwa na 90,000. Na wale 10 wakaenda kualika watu wengine 10 unakuwa na pesa yako nyingi sana, tena nyingi sana. Okay. Njia pili ya kuweza kutengeneza pesa ni njia ya uwekezaji, na hii ndio njia mama sasa. Lengo kubwa kwa hii MANCARE Investment ni kwa njia ya uwekezaji. Nadhani umenipata hapo. So kwenye uwekezaji kuna plan mbili, kuna plan ya siku 3 na kuna plan ya siku 7. Kwa plan ya siku 3 unakupatia asilimia 25 ya kile ambacho utakuwa umekiwekeza, na plan ya siku 7 unakupatia asilimia 55 ya kile ambacho utakuwa umekiwekeza. Na imekaa hivi, minimum investment ni shilingi 10,000. Manake ili kuanza kuwekeza, manake lazima uwe kama na shilingi 23,500 hivi. Manake 13,500 ni activation fee, lakini 10,000 kama minimum investment kwa mtu ambaye anataka kuweza kuanza na package ya shilingi 10,000. Okay, na maximum investment itakuwa ni 100,000. Kwa uwezo kuwekeza zaidi ya 100,000. Japokuwa unaweza ukaigawa hiyo package katika package mbalimbali. Mfano una 500,000, unaweza ukaigawa katika laki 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 katika makundi matano, then ukawekeza ambayo kaenda poa kabisa. Okay. Mfano ikatokea umewekeza shilingi 50,000 kwa siku 3, maana yake baada ya siku 3 utapata shilingi 62,000. Ukiwekeza 100,000 baada ya siku 3 utapata 125,000. Nadhani umenipata hapo. Na pengine ukatokea ukawekeza kwa siku 7, ukiwekeza shilingi 50,000 baada ya siku 7 utakuwa na shilingi 77,000. Na ukiwekeza shilingi 100,000 utakuwa na 155,000 baada ya siku 7. Imekaa vipi minimum withdraw? Kiasi kidogo cha kuweza kutoa pesa yako ni shilingi 12,000, na kiasi kikubwa cha kuweza kutoa pesa kwa akaunti yako ni shilingi 200,000. Kwa kama una pesa mingi zaidi ya hapo unaweza kutoa katika package tofauti tofauti. Nadhani umenipata hapo. Kitu kingine pia, hiyo ndio MANCARE Investment kwa short imekaa hivyo. So ukiwa interested unaweza kanifuata inbox, kuna namba napita hapo kwa status hapo, kwa hii video unaweza kaichukua ukaja kuifanya pia. Kwa hiyo ni short na nadhani umenielewa. Kama kuna shida, kama kuna swali, kitu yoyote ambayo unakumbana nayo unaweza ukanifuata pia ili tuweze kuifanya pia. Okay, it is Makaki Online TV, the home of any updates. Don't plan to miss. Saidi kushare, saidi kusubscribe kwa channel hapo, mambo yakae vizuri. Nikutakia wakati mzuri na wakati mwema zaidi.